Are also lacking proper infrastructure, and the roads leading to the facilities that are few and far between areas are in bad condition. The locals fear the teenage pregnancies could rise even further if no interventions are made and on time.
1 over 4 iwe ni juu, si ndio? Tunasikia hiyo Pythagoras. Sema are suffering. Tumeona two examples hapa. One, they don't have access to information.
Wasichana wetu pia natakikana waelimishwe. Kama sasa hivi wako nyumbani wamefunga, maybe kufikia Januari, Februari watakapotakana waende shuleni, wengi watakuwa wako na mimba, na wenye wanaopatia mimba saa zingine ni watoto wadogo sana. Unapata kijana amefanya class 8 ameacha shule, wanakimbilia kwa hii maneno ya bodaboda ama kufyeka miwa, ati wanataka pesa za haraka. Ndio saa zingine wanachanganya akili ya hawa watoto wetu wasichana.
The other challenge which has come out of this is the distribution of our health facilities. We find that our facilities are distributed far apart. We have Kamsaki on the hill there. We have Buari down here. We have Nyasoko. We have Kamsaki. And up here, the people of this upper side are facing a bit of difficulty in getting health services.
And that story from Migori County is what brings News Desk to an end. My name is Dennis Aset.